Last week nilivyosema, Newcastle ni timu ambayo ilikuwa na mwendelezo mzuri sana wa performance after performance, good performance after good performance. Yani ulikuwa unaona namna wanavyo elevate, yeah, yani so hata msimu huu nadhani a lot of people walikuwa wanategemea makubwa sana kwa Newcastle kutoka kuchukua ubingwa wa FA
Kutoka Newcastle.
Carling.
Carling dhidi ya Liverpool, wakawa na namna walivyokuwa wanacheza, wamepata nafasi ya kucheza Champions League na walikuwa wanategemewa kufanya makubwa msimu huu at least kutoka kupiga hatua nyingine mbele, lakini wamekuwa kama wanapiga mark time hivyo, wamekuwa wana performance ambazo hazieleweki. Wamekuwa na kitu inaitwa fainting results. Leo wanacheza vizuri wanapata matokeo, kesho wanacheza vizuri wanakosa matokeo, kesho kutwa wanacheza vibaya sana wanakosa matokeo. So na wenyewe wamekuwa hawana wana up and downs nyingi, lakini japokuwa City pia wapo pale juu nafasi ya tatu, pia hawajakuwa na convincing performances za mwendelezo mzuri. Game iliyopita hapo walikuwa wanaongoza goli 2, wamekuja ku game imeisha 2-2, na hizo sio mara moja imetokea. Wametoka kufungwa na United, wameenda kumfunga Wolves ambaye ni maiti huko, ashajijua kwamba yeye mwisho wake ushafika. So ni kwa sababu wanaenda na advantage ya goli 2. Game ya kwanza walishinda goli 2-0 na dhidi ya Newcastle na walishinda ugenini St James Park. So wako nyumbani. Ninachokitegemea ni wao comfortably kwenda kushinda ile game na kwenda final.
Game Time tuonavyo sisi.